TBC.
Wakazi wa kijiji cha Nandembo wilayani Nanyumbu ambao wameanzisha biashara ndogondogo za kujipatia kipato baada ya kuwezeshwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF wameuomba mfuko huo kuwasaidia elimu ya ujasiriamali na biashara ili waweze kufanikiwa zaidi kwa fedha za mitaji waliowezeshwa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Martina Ngulumbi.
Wakizungumza wakati wa kupokea fedha za kuwawezesha kaya maskini, baadhi ya wakazi ambao wameanzisha biashara ndogondogo ikiwemo ya uuzaji wa mboga mboga, vyakula pamoja na ufugaji wa kuku kwa kutumia fedha za TASAF, wamesema kutokana na uelewa mdogo wa biashara wanashindwa kuboresha biashara zao, hivyo wanaomba kupewa elimu ya ujasiriamali ili kuondokana na umaskini pindi mradi utakapofikia mwisho.
Naanza biashara ya dagaa kubadilisha kwa mahindi. Naanza biashara ya kuzungusha zungusha maandazi kwa kutumia kupata hela kwa mradi huo huo wa TASAF.
Ninapopata hiyo hela najitahidi kufikiria, nanunua bati kama mbili tatu, nyingine naibakia na nachukua dagaa kama batili mbili tatu, najiendeleza. Ila sema tu mapato yenyewe ndio yanakuwa madogo. Kwa hiyo nilipenda serikali iangalie macho juu.
Na nikanunua nani kuku watatu. Ila kuku wote wameteketea, wamekufa kuna kipindupindu. Kwa hiyo nawaomba wenzangu, hii hali tunayoipata tujitahidi kupata hela tutoe tufanyie kitu cha wenyewe.
Jumla ya walengwa 226 wa kijiji cha Nandembo wamepatiwa zaidi ya shilingi milioni 6,900,000, ambapo kutokana na matumizi mazuri ya fedha hizo TASAF wilayani Nanyumbu inategemea kupunguza umaskini wa wananchi kwa kiasi kikubwa baada ya mpango wa miaka 5 kumalizika.
Tegemeo makubwa katika awamu ya TASAF awamu ya tatu ni kwamba baada ya zoezi hili kukamilika muda wake, hawa wananchi watakuwa wameinuka kwa uchumi. Maanake kwamba biashara zao zitakuwa zimekuwa, uchumi wao utakuwa umekuwa na watakuwa wameondokana na umasikini.
Kwa hiyo kiujumla huu mradi tunafaidika nao sana, tunashukuru sana uwepo wake. Na hata hivyo tunaomba kama kuna uwezekano basi huu mradi uendelee.
Nikiripoti kutoka Nanyumbu hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.